Niwashukuru sana viongozi wa dini wote kwa pamoja kuridhia kwamba mimi niwe mgeni rasmi siku ya heshima kubwa sana kama leo. Asanteni sana kwa heshima hii kubwa. Ni heshima kubwa kwanza kusimama mbele ya viongozi wa dini mbalimbali, kwa sababu jambo hili Watanzania tunaweza kuliona ni rahisi sana, lakini si jambo rahisi kwa sababu mataifa mengine hili haliwezekani, linawezekana hapa Tanzania, ambapo shehe, imam, mchungaji, askofu wanaweza kukaa pamoja na wakasikilizana. Ni jambo la kipekee sana, na sisi sote lazima tuone heshima hiyo ambayo Mungu ametupa ya kuwa Watanzania. Nichukue pia fursa hii kuwashukuru sana viongozi tena wa dini zote, lakini pia na viongozi wetu wa kimila ambao mmewaalika hapa, na nimefurahi kusikia mmojawapo akizungumza hapa, amezungumza pia habari za Mungu na akasisitiza neno Mungu pengine kuliko viongozi wa dini waliosimama hapa, akisema anamshukuru Mungu. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Sasa nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana viongozi wetu wa dini. Mnafanya kazi kubwa mno kwenye jamii. Siku ya leo hapa mimi nimepewa heshima ya kuwa mgeni rasmi, na kwa hivyo watu hutarajia kusikia mgeni rasmi anasema nini. Lakini nichukue fursa hii na ninyi mnisikilize kwamba sisi viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali, tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa kazi mnayoifanya kwenye jamii yetu ya Watanzania. Kwanza kwa kuliombea taifa hili kuendelea kuwa na amani, na hapa ili tuwe na amani, lakini mnachukua hatua ya kuzungumza nasi kama waumini wenu misikitini, kama waumini wenu makanisani kuhusu umuhimu wa amani. Kwa hivyo tunawashukuru sana sana sana, kwa sababu amani hii ambayo mnaisema misikitini na makanisani na maeneo mengine mnapopata fursa ya kuzungumza, ndiyo inayotuwezesha sisi viongozi wa kisiasa, sisi viongozi wa kiserikali kuweza kufanya kazi yetu ya kuwahudumia wananchi, ya kuwatumikia wananchi kwa usalama na kwa amani na kwa haraka zaidi. Asanteni sana sana sana. Sasa inawezekana mkawa hamtusikii kila wakati tukiwasifia na tukiwashukuru, lakini mkitusikia mara chache kama hizi, muamini kwamba kila kiongozi nchi hii anatamani azungumze namna ambavyo mnafanya kazi kubwa, lakini pia anatamani awashukuru namna mnavyofanya kazi kubwa. Kwa hivyo mpokee salamu hizi kwa ujumla kabisa. Na hapa nimefurahi zimetoka pongezi nyingi kabisa za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo nazo atazisikia, lakini hata yeye muamini, kuanzia yeye rais mpaka mtendaji wa kitongoji, wote tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini sasa nichukue fursa hii baada ya kuwashukuru, niwapongeze kwa kuandaa kongamano hili muhimu sana kwa lengo la kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa yameshasemwa mengi, sikusudii kuyarejea hayo, lakini nasema kuunga mkono kwa sababu yeye kama kiongozi wetu ndiye aliyetamani kwamba tuhesabiwe ili juhudi zile anazozifanya za kuliletea taifa hili maendeleo basi ziwe ni juhudi ambazo zina mwelekeo, ajue watu wangapi wako wapi, huduma gani zinahitajika wapi, na wapi awekeze nguvu, wapi apunguze nguvu, kwa sababu huduma zimeshaenda za kutosha. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana viongozi wa dini kwa kufikia hatua hii ya kufanya kongamano hili la muhimu kabisa.
Maandalizi ya sensa tumekamilisha, zimebakia siku 54. Tumekamilisha kila kitu, lakini swala la elimu litakuwa linaendelea wakati wote mpaka mwisho wa sensa yenyewe. Na ni nani atakayefanya elimu? Sio kamisa, ni nyinyi wote mlioko hapa.
Sababu hii ni swala la uzalendo, ni swala la nchi yetu. Kwa hiyo kila mtu wetu hapa asimame na afanye hiyo kazi. Mheshimiwa Rais alikuwa mwangalifu sana. Anasema nataka sensa kwa gharama nafuu. Kwa sababu kama angechukua sensa kama inavyotaka jumuiya ya kimataifa, tungekuwa hatuna dawa, tungekuwa hatuna maji kwa miaka kama mitatu hivi. Kwa hiyo hizi kamati za mikoa ndio zimechukua jukumu la kuendesha sensa katika maeneo yao. Na mimi Dar es Salaam leo wamefanyiwa nafuu. Maanake nyewe wote nyewe mkisambaa huko, sensa imekwisha. Lakini tunaomba bado tuendelee kuzungumza. Binadamu ana tabia ya kusahau. Binadamu ana tabia ya kudharau. Kwa hiyo kwa imani tuliyopewa hapa na viongozi wetu wa dini, ni swala la utii. Tulikuwa Kagera, tulikuwa Kigoma, vijiji vya mpakani kabisa kabisa kabisa. Hakuna barabara nzuri kule, vumbi moja kwa moja. Ukitaka kumwangalia mtu sura humuoni, utamuona vumbi yake tu basi. Lakini zinajengwa barabara, sio kwamba hazijengwi. Kwa hiyo ni kila mmoja wetu lazima asimamie sensa hii. Tukifanya hivyo tutafanikiwa.
Kamati hizi, hasa hii jumuiya ya maridhiano, watu huwa wanauliza kwamba nyinyi mnaridhiana katika lipi hasa? Nataka tuwaambie kwamba sisi tunaridhiana katika mahusiano na amani. Maridhiano yetu ni katika mahusiano na amani. Haturidhiani katika dini zetu, haturidhiani katika imani zetu. Na ndio maana mimi niko huku na Askofu Malasusa yuko kule. Lakini juu ya sala la mahusiano na amani tunaridhiana kupeana amani. Sasa kuna wengine wanatupakazia na kuona kwamba jambo hili si jambo linalofaa, kwamba mnafanya dini mseto. Brother, unatupakazia hapa. Hakuna dini mseto, hakuna sala la dini mseto. Kuna sala la kupeana amani kati ya Waislamu na Wakristo. Wakristo ni ndugu zetu na Waislamu, Wakristo sisi ni ndugu zao. Kuna mtu mmoja alinifanyia munakasha, alijadiliana na mimi kidogo juu ya kwa nini unasema Wakristo ni ndugu zetu. Naqashani ahadul mutashaddidina yawman mu'taridan ala qawli ikhwanuna an-nasara. Wewe unasemaje Sheikh kwamba Wakristo ni ndugu zetu? Nikamwambia elimu yako wewe bado una balighi ya ilmu. Unajua kuna wengine wanakuwa na balighi za ilmu, ukiwa mnajua ile balighi wewe inasumbua. Ukikua kidogo unatulia. Akatoa hoja kwamba innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, almuslimu akhul muslim fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, Waislamu sisi ni ndugu. Kaambia hapana, Waislamu wao kwa wao ni ndugu, ni sahihi kabisa, lakini kuwa wao kwa wao ni ndugu hakuwafanyi wasiwe ni ndugu na watu wengine. Wakristo wao kwa wao ni ndugu na Waislamu wao kwa wao ni ndugu, lakini udugu huu ni mtambuka. Kuna ukhuwatul watania, kuna udugu wa kinchi. Watu wakiwa wanaishi nchi moja wao ni ndugu kama nchi. Lakini kuna ukhuwatul insania, kuna udugu wa kibinadamu, kwamba watu wote sisi tunatokana na Adam na Hawa, sio? Udugu wa kibinadamu, udugu wa damu, baba mmoja mama. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Ukhuwatul insania, kwamba sisi wote ni ndugu kama binadamu. Lakini tukija katika utaifa wetu, sisi kama Watanzania ni ndugu, Wakenya wao kwa wao ni ndugu, Wa Malawi ni ndugu, wa China ni ndugu, wa Marekani ni ndugu, unaitwa ukhuwatul watania. Na nasema haya kwa sababu maalum, kwa sababu wako watu ambao hawaoni sawa haya mahusiano yetu, hawaoni sawa kwamba kwa nini mnakaa nyinyi Wakristo na Waislamu mnakaa pamoja. Tunakaa pamoja katika mambo ya msingi, mambo ya pamoja, mambo ya kitaifa kama haya. Sensa haina dini, ni swala ambalo ni la watu wote.
Mungu alimwambia Musa, ili uweze kuongoza Israeli wahesabu, na uongozi wa taifa utokae na wingi wao. Katika kila watu 1000, makumi elfu, weka kiongozi. Hiyo ni sensa. Muujiza mkubwa ambao Yesu aliufanya, ambao unasema mpaka leo, iko mingi, lakini huu ni miongoni mwa hayo. Nadhani Askofu Kameta atanielewa na wengine wote. Wanasema Yesu aliweza kuwapa watu 5,000 mikate 12. Muujiza sio ile mikate, muujiza ni zile hesabu. Zile hesabu ndio muujiza, watu 5,000. Ndio. Wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, aliacha wanafunzi mia, au kuzidi 500 waliomuona akipaa. Lakini kanisa la kwanza wakaanza kutoa sensa kwamba waliongezeka toka hao 500, wakaja 120, walifika mpaka 5,000. Kwa bidii ya kanisa la kwanza unaiona katika kile kuongezeka. Na mimi nadhani kwa sababu ya umaskini tu wa nchi yetu, lakini ibidi kila baada ya miaka miwili tufanye sensa. Sensa ni jambo muhimu sana. Fikiri, wanasema duniani kote kila dakika moja mtu anazaliwa. Ukifanya 1, 2, wawili, 3, 4, watatu, idadi kubwa ya watu wanakuja duniani. Huwezi kuwahudumia kama hujui wako wangapi. Kwa serikali yetu, Mheshimiwa Spika, tunaipongeza sana na Mungu awabariki kabisa kabisa. Na mimi niseme kama mzee wa kwaya, sensa mbele yetu.